Miongoni mwa hizo Aisha radhiallahu anha katika tukio lake lile la kusingiziwa kwamba amezini na Safwan bin Mu'attal, kisa maarufa, alipoteza kidani alichokuwa ameazimwa na Asma. Walikuwa wameenda vitani huko. Kwa hiyo kipindi wanarejea, kuna sehemu wanaweka kambi, jeshi linaweka kambi mahala linapumzika kidogo, alafu linaondoka. Kaingia kukidhi haja, akaangusha kidani. Aliporudi kujiangalia hana kidani, akarudi kutafuta kidani. Kipindi anarudi jeshi linaondoka, na kuna watu maalum wamewekwa kwa ajili ya kumsaidia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mithili ya kijibanda hivi kimezungushiwa maguo, mashuka, mama Aisha anakuwa yuko ndani, kinabebwa kile kinawekwa juu ya mnyama. Kwa wale wakabeba wakaweka juu ya mnyama, wakidhani kwamba yumo ndani mwenyewe. Kwa nini wanasema? Na wala hawakuhisi kwamba nimo au simu, kwa kuwa wanawake zama zile, mama Aisha anasema hatukuwa tuna mili. Mili ilikuja baadaye huko Allah alipofungua milango ya ngawira. Tulisoma juzi hadithi ya mama Aisha anafanya mazoezi, wanakimbizana na Mtume. Sasa mara kwanza mama Aisha akampita bwana Mtume sasa. Mtume akamsubiria, zikapita siku na miezi. Huko akamwambia hebu tushindane tena. Akamwambia tushindane vipi wakati nyama zimeshajaa hizi mwilini? Yaani kwa maana nimenenepa. Kwa hiyo anasema kipindi hicho wanawake hawakuwa na nyama. Kwa hiyo walipobeba hawakuhisi kitu. Wakaweka juu ya mnyama wakaondoka zao. Anatoka huko kutafuta kidani, fika pale msafara hauko. Afanyeje? Akasema nikakaa pale pale, nikasema wakinikosa kule watanirudia hapa. Kwa akabaki pale, jambo amelikadiria Allah liwe. Mara anapita sahaba kutokea nyuma huko, manake aliachwa nyuma huko kabisa mpaka kufika ile mahala ambapo jeshi liliweka kambi. Sahaba huyu Safwan akamuona mama Aisha pale, akaleta istirjaa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ummul mu'minin, yani mama wa Waislamu. Akasema Aisha, na alikuwa ananijua Safwani kabla ya kushushwa hijab. Ina maana kwamba hapa alikuwa amevaa hijab, amestiri uso wake, lakini anasema alikuwa akinifahamu kabla ya hijab. Ni sawa na wewe unamfahamu dada yako, amevaa hijab hajavaa hijab, si ndio hivyo? Unamjua. Kwa hata akivaa hijab niqab, huyu ni dada yako. Kadhalika unamjua mkeo bila ya hijab, na unamjua mkeo akiwa ndani ya hijab. Nadra kumkuta mtu kwamba mke wake akiongozana na grupu la wanawake 6 7 eti hajui kumpambanua mkewe, ataibiwa huko, hajijui, hajielewi, si ndio hivyo? Kwamba mke wako nani pale? Wallahi amenichanganya sana wale wanawake pale. Hata yeye atakasirika kwamba wewe hunijui mimi. Almuhimu, hii wakaitumia baadhi ya ahlul ilm kwamba pia ni dalili juu ya hijab na nyinginezo, isipokuwa kwa yule mwanamke ambaye ameshafikia rika ambalo tena hataraji ndoa kwa utu uzima wake, hakuna ubaya akapunguza baadhi ya mavazi yake ikiwemo niqab. Walqawaid min an-nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna, hakuna ubaya wakapunguza baadhi ya nguo zao, kwa maana mavazi yao ikiwemo niqab. Lakini Allah akasema ghaira mutabarrijatin bizina. Kwa kama wameruhusiwa wakina mama watu wazima ambao kwamba hawatarajii tena kuolewa kwa rika lao, bado pia wasio wamejipamba kwamba mimi mtu mzima bwana, lakini mbona una lipstick, mbona umejipaka shadow na vitu kama hivyo.
الوقود. فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.